Usitamani kwenda mbele.
Ibaki tu story.
Ah, usitamani sijui mpaka ujaribu mbinu vile mtashikana mpaka wawe wako bana, usitamani kabisa. Wacha crush abaki kuwa crush, kwa sababu mwisho yani ukipata nafasi wanakuanga ovyo kabisa. Ah, ovyo bana, ovyo.
Sasa we ukicheki vizuri, unadhani kuna uwezekano wa wao kudumu kwenye mahusiano
Ah, kwa
ama si ndio? Tuseme ni kamati ya roho chafu
mi nadhani mimi hii naona itakawia. Mi nadhani pia huu mwamba kuachana na huu demu wake, nadhani hatukuwa tunamjua mwanzo. Mi nadhani mitandao pia imechangia.
huyu Akoth huyu.
Eh, Akoth hatukuwa tunamjua, alitoka tu from nowhere, amekuja jamaa alikuwa tayari ako kwa limelight, alikuwa anajulikana tayari.
Kwa hiyo
Uje
tuseme YY ndo alimweka kwenye limelight.
Ehe, YY ndio alimweka kwa limelight.
Vitu vyake on ngono.
Okay, by the way,
Yeah. Na atumii kile ambacho tunaita kwa fasihi tasifida. Unajua tasifida huwa ni lugha ya adabu, eh? Tuseme kwa mfano, hauwezi sema ya kuwa mkeo ama mamako mzazi ama shangazi yako amezaa, unasema amejifungua.
Oh, hufai kusema amezaa.
Inafaa utumie lugha ya adabu, amejifungua.
Ah, amejifungua.
Hauwezi sema naenda kunya, naenda msalani, haja ndogo ama haja kubwa, unanielewa?
Oh, nice. Ah, ndo kweli eh.
Sasa kwa fasihi wanaita tasifida.
Tasfi nampenda eh? Wakati mwingine anayekupenda hapendi humpendi, yani mwenye anakupenda humpendi, na yeye anapenda mtu ambaye mwingine ambaye hata hayampendi.
Anapenda mtu mwingine.
Hakuna mtu hakusikiza hizo ngoma, hakuna mtu hakujua hizo vitu. Otile anajulikana, unakuta zingine ni kiki, lakini hizo za kichawi chawi kwamba sijui kuna baadhi wanafanya hivyo ni kweli, kwa sababu wameziona na watu wanafanya hivyo, watu wanatembea huko. Je, tafuta wasanii 10 kwa contact list yako, alafu tafuta namba mpya, uwa text uwaambie wewe ni nabii swa fulani na nini na nini kinabii nabii fulani, unataka uwapatie nyota ya muziki. Ah,
Nabii maji marefu. E bana, karibu ndani ya Fresh Podcast. Podcast ambayo inaendeshwa na bingwa ambaye anajulikana kama Shaban Francis. Sasa ni ushirikiano kati ya Fresh Podcast na Habari 254 TV na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 TV, Fresh Podcast, Shaban Francis, Fazul Halid na Michael Were Mhusia na vile vile Bonga Tube. Kwa hiyo tunataka kuwa na mdahalo pevu na bingwa huyu Shaban atabaki kuwa Francis. Inakuwaje mzee?
hamna mwingine brother, kama mwingine ni photocopy, photocopy brother.
Photocopy sio? Atakuwa amepoteza uhalisia.
Eh, atakuwa ameharibu. Inakuwaje, uko fresh?
Niko poa mzee.
Mimi pia niko fresh barida. Eh, niko fresh kama zile nyingine.
Na umepotea sana bro, unafanya nini?
Maokoto. Of course tunazingatia maokoto.
Muhimu sana.
Eh, maokoto mara mingi ukiona mwanaume ako busy, jua ni hela, kutafuta hela, kukimbizana na hela.
Na mwanamke akiwa busy anatumia hizo hela.
Eh, ukiona mwanamke ako busy, kuna mchizi ambaye ako busy hela zinaenda huko, ndo anakuwa busy. Sijui kama unanielewa. Ukiona mwanamke ako busy ujue kuna mchizi fulani kuna mwanaume fulani mahali fulani yupambana sana mpaka yamfanya yule mwanamke ako busy sana kwa sababu ni hela.
Nakusoma mzee.
Mimi nadhani ndivyo, lakini sana sana mwanaume akiwa na busy ndo hela hela. Mwanamke akiwa busy pia itakuwa labda hakumind labda pia.
Naam. E bana, ningependa tuongelelee kile ambacho tunaita entertainment, eh?
Eh, kumbuka hii.
Burudani, eh?
Yes.
Unajua burudani ni jambo la maana sana, kwa maana burudani huwa hamna pingamizi pale. Mbali na burudani tutaongelelea vitu vingi pia ambavyo vinafanyika humu nchini na vile vile kimataifa.
Okay.
Kuna huyu mchekeshaji ambaye anajulikana kama YY,
Why the comedian?
yeah, the comedian, jamaa ambaye ana uhalisia sana, yani ana originality, eh? Alafu pia mara nyingi huo ukiangalia content zake si zile za kuigaiga, eh? Ni zile content ambazo unaweza relate nazo, eh? Sasa ningependa tuongelelee issue ya jamaa huyu, kwa maana alikuwa kwenye mahusiano na mwanadada fulani
Yeah, sure. Anaitwa Maria, ni Maria Akoth, Okoth.
anaitwa Maria Okoth.
Eh, Maria Okoth, yeah, by the way. Saizi nimeona by the way ameingia kwa relationship nyingine mpya sana.
Maria Okoth ama YY?
Eh, YY ameingia na kwa relationship ama mahusiano mapya. Ameingia kwa mahusiano mapya baada ya kuachana na huyo mrembo anajiita Maria Okoth. Lakini kwenye mitandao, lakini yeye ndiye amesema bana jamaa wameachana.
Na ukicheki unadhani ni clout chasing, kwa maana jamaa amemove on very fast bana.
Mimi mara ya kwanza kwanza mimi nilikuwa kama ni clout chasing. Nikawa naona bana hawa jamaa ni kama kuna vile labda wanatafuta kuna kitu labda kuna matangazo fulani, lakini imekidhiri sana clout chasing. Sasa hizo ni kama kuna kiki zinatafutwa. Mimi naona kama ni uhalisia, ni kwamba jamaa kasha move on, kwa sababu pia hata kama ni kiki imepita, yani imezidi. Unajua kuna kiki zingine unaweza sema bana wewe nataka uact na huyu mrembo kwamba ni kama mmechukuana, lakini pia ukaona ni zaidi, kwa sababu pia hata waliahidi kwamba jamaa tuliona kuna video wameenda nyumbani, wameenda kutembeleani, kutembea kwa nini, wana vibe kila siku pamoja.
Kwa kina yule demu, sio?
Alafu ukiangalia yule YY sidhani ni mtu ambaye alikuwa anapiga makiki sana. Alikuwa ni kama jamaa yuko serious. Alafu utapiga kiki na familia ngumu ngumu ile.
Unajua mimi nilikuwa nadhani ati mi kuna vile nilikuwa naichukulia, eh? Tuseme kwa mfano kama jamaa yuko kwenye mahusiano na huyu mwanadada ambaye wengi wanasema kuwa ni mwanadada ambaye aigi, alafu pia ukimwangalia vizuri wanamuita sijui inaitwaje kienyeji, eh?
Yo, ya kienyeji.
Ukimwangalia angalia hivi si yule fake fake hivi. Sasa unadhani kuna vile huyu demu alikuwa plan B wake?
Mi nadhani
Kwa maana hakuna vile tuseme, ni kukatisha kidogo, hakuna vile unaweza kutana na demu leo alafu tuseme ama baada ya kitu kama mwezi mmoja hivi mmesha move in.
I think mi nadhani hii relationship yao jamani kama ilianza kuwa na kasoro kasoro kitambo. Na of course unakuta kwa mahusiano mara mingi unaweza kuta kwa mara mingi kwa mahusiano kasoro zikiweza kuingia, waweza kuta labda mwenzako huwa na labda anaanza kutafuta mtu fulani, labda kuna mtu fulani anaona, yani kuna mtu fulani ambaye labda akiwa na stress labda anaenda akaangalia kule, labda akona akasaidiwa labda majukumu kimpango mpango hivyo, ona.
No.
Sasa inaweza kuwa ilianza kitambo. Sasa huyu jamaa yake alianza kuharibika, lakini huyu alikuwa ni kama backup kitambo. Kuna mtu labda ilianza kuharibika huku, ilianza kuchomeka huku. Sasa ilianza kuchomeka huku, kule kuna mahali mambo yakichomeka, kuna kule ukienda kule kienyeji kinakupokea fresh.
Oh, malas.
Sasa ilikuwa tu ni kuapishwa kama nani vile vile anasubiri subiri hivyo, ikaenda hivyo, bahati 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 kaingia tayari, huyu akatoka akaapisha mwingine kule. Ni inawezekana.
Kuna jamaa alikuwa anasema kuwa ukiangalia hao wanadada ambao wako kwenye mahusiano ama yule ambaye ameoleka already, kuna mtu sehemu fulani ambaye anampenda zaidi mbali na bwana wake ama mshikaji wake
Hata zaidi by the way, hiyo inasemekana hivyo yani
ama
yani wewe uko na yeye lakini kuna mtu ambaye ana mind
kuna mtu ana mind kabisa. Unaweza pata ni wife wa mtu na yuko na hata watoto wawili watatu hivi na yuko na bwana bado yu hai, lakini kuna jamaa ambaye ana mind sehemu fulani kichizi sana.
zaidi. Mimi nadhani ni ile wewe inaitwa vipi? Ushaikuwa na crush, una crush ya mtu. Yaani unatamani mtu kwana, yani unamuona huwa una mind sana, unatamani bana mimi ningepata mtu kama huyu ama ningepata huyu mimi leo singeitongoza wanawake wengine duniani. Yaani ukawa unamcrushia, alafu ile siku umepata hiyo nafasi ukakuja ukagundua kumbe ni upuzi tu. Yaani umekuwa ukitamani kitu ambacho labda yaani hata nimekuwa nikicrushia mtu, yaani vile kumuona muonekano anavyoongea, ukawa unasema bana kumbe nikiwa mahusiano na mtu kama huyu nitakuwa na enjoy, sijui nitakuwa na nini. Ukiingia kwa mahusiano unakuta ni boya, yaani unakuta ni ovyo. Ni kama vile unasikia kuna wanawake wanasema wamedate jamaa kwa sababu wanaona labda ni comedian nini, jamaa anachekesha. Ukiingia kwa mahusiano sasa halisia sasa, mniga hata hachekeshi.
Unajua those small things huwa zina matter sana in relationship. Kuna wakati fulani madada anaweza sema kuwa "I just like your smile." Hiyo pekee inafanya anaingia kwenye box, eh?
Anakupenda. Alafu ukishaingia kwa box.
Alafu baadaye kama mmeshazinguana unashtukia una smile, huo una smile kama mbuzi, ama kama mko na watoto unashtukia wife anakuambia "Stop yawning" karibu na watoto, unawafanya wanakuwa na uoga, unawatisha, sio?
Unawatisha. By the way, mimi ni ukweli, unaona kama mahusiano kuna vitu vingi mara mingi unaona, ndo unasema crush, una crush, unaona mtu ana smiling vizuri, basi sasa ndo umeingia na mambo yameharibika hivi, ndo ukiangalia ile smile unashangaa, na nilikuwa niko sawa kweli nikitamani huyu dem mama nikimind hivi na nini na nini. Sometimes by the way zinatokea hivyo. Kwa hiyo nadhani ni hizo, mimi nadhani huwa zinatokea na mara mingi sana.
Mimi by the way, kwanza kwa hiyo story, mimi naweza kushauri usai date crush by the way. Usaitamani. Unaona mtu kama unamcrushia, wacha ibaki hapo. Usitamani kwenda mbele.
Ibaki tu story.
Ah, usitamani sijui mpaka ujaribu mbinu vile mtashikana mpaka wawe wako bana, usitamani kabisa. Wacha crush abaki kuwa crush kwa sababu mwisho yani ukipata nafasi wanakuanga ovyo kabisa. Ah, ovyo bana.
Sasa we ukicheki vizuri unadhani kuna uwezekano wa wao kudumu kwenye mahusiano?
Ah,
Ama si ndio tuseme ni kamati ya roho chafu?
Ah, mi nadhani mimi hii naona itakawia. Mi nadhani pia huu mwamba kuachana na huu demu wake, nadhani pia hatukuwa tunamjua mwanzo. Mi nadhani mitandao pia imechangia.
Huyu Akoth huyu.
Eh, Akoth hatukuwa tunamjua. Alitoka tu from nowhere, amekuja jamaa alikuwa tayari ako kwa limelight, alikuwa anajulikana tayari.
Kwa hiyo
Uje
tuseme YY ndo alimweka kwenye limelight.
Ehe, YY ndio alimweka kwa limelight. Huyu demu hakuwa anajua chochote kuhusiana na nini na nini kujulikana nini, amemuweka. Sasa imefika time akitembea popote anajulikana, ma selfie nini na nini. Mimi kulingana na mimi nadhani ni ego.
Ego.
Eh, mi nadhani kuna watu wengi sana ambao hawana, wakipata hiyo umaarufu wanakuwa na hako kaigo, na mimi nadhani YY ndo sababu tosha ya kuja kuachana na demu, kwa sababu sasa nadhani nafika time sasa mpaka demu atakwambia, "Ah, mimi nitafika nyumbani saa 8."
Kulikuwa na nini inaitwaje? YY alikuwa ameposti, kulikuwa na video fulani, sijui ni YY alikuwa ameposti, sijui ni picha, sijui ni video. Alafu mtu akamwambia, bana, huyu mwanadada ambaye mko na yeye kwenye mahusiano wakati huu, usimfungulie YouTube channel. Ukimfungulia hivyo ndio vile atakuwa amekutoka.
Eh, mimi ni kama alikuwa kosa kwa sababu ni kama
Alafu unajua YY na akamjibu huyo yule jamaa akamwambia ni maamuzi yake, mi siwezi mzuilia.
Eh, 'cause of course by the way mwanzo kama kwa mahusiano akisema anataka kona hii idea huwezi kataa. Ila mi ndio naunga na napinga kwamba kuna baadhi ya wasichana ambao unaweza kufungulia bado na wakaishi poa. Kuna watu ambao unaweza wapatia kuna watu ambaye anaweza toka huko kwa giza ukamleta kwa mitandao, kwa social media, akawa mkubwa na bado aka maintain. Akakumbuka kwamba bana alinileta hapa hivi ni huyu mchizi wangu, ni huyu mpenzi wangu. Lakini hii mi naona ni kama alimleta kwa limelight. Baada ya kumleta kwa limelight, saizi hata hamsikizi. Eh, ikawa hamsikizi, ikawa labda kuna hiyo hawasikizani, labda demu akawa ni kichwa ngumu mara mingi, labda unaona hiyo. Sasa huyu jamaa akakuja akaona kienyeji, alipoona kienyeji hiki kienyeji kinatulia,
Lakini yule Akoth pia alikuwa kienyeji,
alikuwa kienyeji, akamleta kwa nini, akamuoshaosha, alipomuosha akampatia exposure.
akamwoshaosha, akampatia exposure,
Hii exposure huyu nadhani hii ikazidi, unajua ikazidi, unajua waweza pata umaarufu ukaija kwa kikapu mpaka kikamwagika, na hapo ndo sasa unaharibu. Na sasa kikimwagika ni kwamba bana hausikizi mtu yoyote, uniambii lolote, we ni mume wangu, we ni mke wangu, uniambii lolote. Nadhani ni hiyo. Sasa mimi nadhani na hapo anapata furaha, nadhani ni kwa muda mrefu pia, na ni kwa muda mrefu, kwa sababu huwezi niambia mwanaume umeacha familia yako. Kuna mtu hadi ako na mtoto wako kabisa, unasema ati unamwacha unaenda kuchukua mwanamke mwingine, haiji rahisi, haiji rahisi. Ni labda jamaa ameumia kwa muda, inaweza kuwa hata alianza kuumia labda 2022 2021 huko, huwezi jua. Sasa imekuwa ni polepole polepole polepole, haba na haba mpaka kikaja kibaba. Sasa, eh? Haba na haba hujaza nini?
Hujaza kibaba.
Eh, hujaza kibaba. Ikakuja ikajaa. Sasa jamaa akaona bana, siwezi endelea. Na unajua by the way, siku hizi wanaume wanaambiwa tuache kunyamaza. Na unakuta wanaume wengi wanaumia kwa sababu ya kunyamaza. Unakuta juu hutaki dunia iseme, hutaki dunia iongee, inabidi Unyamaze, unateseka.
kunyamaza.
Sasa nadhani YY alisema hata nyamaza. Acha ni make move bwana. Acha ni hii shida ambayo inanisumbua acha niondoe, niweke suluhu tayari. Na suluhu kwa sababu of course unahitaji mwanamke. Na yeye alisema ukikaa miezi 6 by the, na ni kweli ukikaa miezi 6 ukiwa single kama mwanaume umetoka kwa mahusiano useme miaka 6, hata mwanamke inaweza kuharibu. Kwa sababu gani? Utakuwa free. Utakuwa freelancer. Na freelancer ni mbaya sana.
Kwa kujitegemea.
Ah, freelancer noma. Usitamani freelance. Freelance ni noma kwa sababu ukiwa na freelance unapata magigi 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 hapa rahisi rahisi hivi. Ah, hautakuwa na maana, hautakuwa na haja ya kutaka kuwa na mtu mmoja. Ah, utasumbuka.
Nikuulize Francis, tuseme kwa mfano wewe ungekuwa katika hiyo position ya YY. Nini ungefanya tofauti? Unajua kuna wengine ambao wanamadvise, wanamwambia wewe kile ambacho unaweza fanya kisha kuwa huyu mwanadada umemweka away from the public. Kuna vitu vingi ambavyo ukiangalia vizuri vinanawiri.
Kama umeweka ama umefanya vitu vyako chini ya maji.
Yeah, sure.
Unaona? Yaani ile hali ya wanasema ni kuweka akiba.
Eh, kuweka akiba, yani unaificha.
Unajifunza kutunza faragha yako, unaelewa?
Privacy.
Eh, privacy ndio nasema faragha sasa hiyo.
Aha.
Sasa mi naye nilikuwa naangalia nasema, ah, huyu jamaa kwa ajili the same same form alikuwa anamtreat nayo yule Akoth. Umesema anaitwa Mary ama Miriam?
Maria Okoth.
Kitu kama hicho.
Mary Okoth.
Mary Okoth, sio?
Eh, Mary Okoth.
Vile alikuwa anamtreat ndio vile anatreat huyo mwingine.
Yeah, by the way.
Unaona? Na unajua kuna mwanamuziki kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo wakati huu ni mbunge kule Muheza, sehemu za Tanga, Mwana FA, mwana falsafa.
Mwana FA, mwana falsafa.
Aliwaimba akasema kila malaya ana story lakini huwa hazifanani.
Okay. Oh.
Unaelewa?
Kila kahaba ana story
Kila malaya huwa ana story zake lakini huwa hazifanani.
zake ni tofauti.
Ni tofauti sana.
Eh, nimekupata.
Unaona? Sasa vile na treat huyu mwingine ndio vile na treat vile alikuwa na treat the previous one.
Yeah.
Sasa mi naona hiyo format ni kama itakuja kumvuruga hapa mbeleni.
I think by then ni kweli unasema, kwa sababu nadhani unaona mitandao noma, kwa sababu of course hatukuwa tunamjua huyu mpya, hatukuwa tunamjua. Sasa tushamjua na unajua ma DCI wa online sasa watachimba mpaka watajua alikuwa anahusiana na nani, atakuwa na nini, na of course hapo ndo itaanza kuleta vita, unajua hivyo, hapo ndo itaanza kuleta ma issues.
Ah. Ehe.
Me I think mtandao, me I think kitu angefanya tofauti ni kutulia tu, kwamba jamaa apige kadi zake chini ya maji, watu hata wasijue, kwa sababu of course mpenzi ni wako, unaona, lakini unless wewe tu unataka kuonyesha dunia tu, unless wewe unataka kujigamba kwa dunia, na unless labda inaweza kuwa ni machungu, kwa sababu ukiona mtu ana brag sana nini, tuko hapa tunafanya hivi, wakati ule mwingine kuna muda ulikwama, hamkuwa mnafanya hivyo.
Naam.
Nadhani pia ni kubrag brag hivi, na nadhani ni vibaya, ni njia mbaya, kwa sababu huyu pia atapata umaarufu. Of course saizi amepata umaarufu, exposure itafika mahali pia atafura kichwa ukicheza hivi.
Sure. Exposure ipo. Ah, atavimba.
Na huwezi sema huyu akivimba tena unabadilisha, unabadilisha.
Ah, ah.
So suluhu ni gani? Kienyeji wacha kibaki kienyeji, wacha abaki huko huko, asijulikane huko, hata asijulikane kabisa.
Ah.
Tena ukiwa na mabloggers ma online, kama uko na gari funga vioo.
Kwa ajili jamaa pia hata ukimwangalia tuseme kwa mfano kama anafanywa interviews, eh? Yaani wale ambao wanajua kuread lugha ya ishara, yani sign language na body language pia, ishara za kimwili, unaona tu huyu ni jamaa ambaye yani kuna vile anaumia lakini hajui kuficha. Unajua kuna watu wengine wanajua kuumia, I mean wanajua kuficha saa zile wanaumia, lakini yeye ana ameshindwa.
By the way, mimi niko hivyo. Mimi hata nikiwa na issue hujui. Hata si post. Unajua kuna watu wana maisha ya kuposti sijui ati mimi najua itaisha sijui nini. No, mimi si posti. Mimi mwanzo hujui. Hata hutajua kabisa. Tena ndo nataka post nyingine kali mpaka utasema huyu mwamba ya kula bata. Kumbe jamaa yuali huko chini ya maji.
Nasema na
Jamaa yuko hivi.
anaumia.
Yuko hoi.
Eh.
Nadhani jamaa ni hizo types. Jamaa hawezi ficha. Hawezi ficha machungu. Sasa ni kuonyesha ule mrembo, ule dem mwingine, nataka uone basi hata ni dem kali, tena mzuri yani.
Ah.
Lakini nadhani ni hiyo, na hiyo ni mbaya.
Lakini sasa unajua tena the funny thing, unapata kama yule dem mwingine she's not reacting to such antics.
Yeah, ametulia.
Yeye ametulia tu, anapiga tu mishe zake pasi na uoga.
Nadhani maturity pia. Nadhani maturity pia.
We unadhani maturity ama kuna vile pia anaumia tu chini ya maji mzee?
Maturity. Anaumia, lakini anaumia kiustaarabu. Kwamba si lazima niweke maumivu yangu kwa dunia, kwa sababu of course hakuna, tutakucheka mwanzo, tutakucheka, tutamcheka.
Naam.
Sasa nadhani afadhali hivyo, lakini pia sometimes pia yake inamuuma zaidi, kwa sababu hata kama anaweka chini yake inamuuma zaidi. But me I think the best, mimi na afadhali niumie tu mimi mwenyewe.
Afadhali umie.
Sitamuonyesha mwenzangu bwana na enjoy.
Mimi naogopa maumivu mzee.
Mimi afadhali nifanye hivyo, sitakula bata.
Mimi maumivu nauogopa sana.
Afadhali nijifanye naumia kwa sababu hii noma hii, kwa sababu hii inaweza kuja tena ikakuumiza zaidi. Unaona? Unaweza jigamba jigamba na nini, alafu ikafika time huyu ambaye umekuwa ukijigamba naye akakuzingua tena akakuzingua zaidi. Ah, bro unaenda wapi? Unaumia times ngapi? Kukumbuka ile ya kule nyuma tena huku mbele, yani mbele mbele kubaya, nyuma kubaya.
Wanasema hata tembo huwa anazidiwa.
Unaona sasa.
Safi safi mzee. Na sasa tuseme kwa mfano ungepewa nafasi uonane na YY ana kwa ana, umadvise, eh?
Kiurafiki ama vile vile pia we ni kijana mzee na uko na hisia zako, unanielewa? Pia we ni binadamu na uko na hisia tofauti tofauti. Tuseme kwa mfano ungekutana na yeye siku ya leo, mko watu wawili, ungemwambia nini tofauti?
Mi mwanzo juzi wakati tunafanya interview alisema hakuna mtu yote ambaye anafaa kuuliza mtu yote ambaye anafanya kitu ili kwa furaha yake, yani ili awe furaha. Yani hakuna mtu anafaa kuuliza mtu swali kama kitu ambacho mimi nafanya kinanipa furaha. Hakuna mtu anafaa kuquestion mtu. Yani wewe hufai kuniuliza swali mbona kitu ambacho nafanya kinanifurahisha, mbona nina furaha, mbona nacheka.
Naam.
Hufai kunikuuliza swali. Unafaa uniambie, unafaa unipongeze. Mimi nafaa nimwambie wewe mwamba, twende hivyo hivyo, twende nalo. Kama inampa furaha mwamba,
Kimpera mpera tu.
kama labda inamtibu, oya mwamba twende.
Kwa hiyo wanasema kila mbuzi ale kurefu wa kamba shingoni.
Hapo sasa kuna kamba yako bwana. Kama una enjoy bana, enjoy. Inaweza kuwa labda hivyo anaposti posti ile anatembea tembea nayo mrembo ndo jamaa anapona na ndo ana enjoy. Twende nalo. Wewe uenjoy wewe. Huwezi wewe utamwambiaje mwanzo?
Noma mzee. Sasa YY, kama unatizama makala haya, umepewa ushauri hapo na Shaban Francis. Shaban Francis, kuna wakati fulani watu wanapiga kelele zaidi. Kuna huyu msanii humu nchini ambaye anajulikana kama mtoto wa Dija, muite Meja Okonkwo.
Mtoto wa Dija, Meja Okonkwo, mwanangu sana.
Ya. Oh, ni mshikaji wako jamaa?
Mshikaji wangu sana. Akija mtaa lazima tuna link up, tunafanya mastori sana, mniga wangu sana.
Jamaa mi huwa nampenda jinsi anavyojituma. Ijapokuwa kuna wengine ambao wanalalamika, wanasema kuwa nyimbo ambazo jamaa anaimba sana sana ana base vitu vyake on ngono.
Okay. By the way,
Na atumii kile ambacho tunaita kwa fasihi tasifida. Unajua tasifida huwa ni lugha ya adabu, eh? Tuseme kwa mfano, hauwezi sema ya kuwa mkeo ama mamako mzazi ama shangazi yako amezaa, unasema amejifungua.
Oh, hufai kusema amezaa.
Inafaa utumie lugha ya adabu.
Amejifungua.
Amejifungua. Hauwezi sema naenda kunya, naenda msalani, haja ndogo ama haja kubwa.
Oh, nice. Anaja, ndo kweli.
Unanielewa? Sasa kwa fasihi wanaita tasifida, yani lugha ya adabu.
Tasfida. Lugha ya adabu, tasfida.
Ama unaweza ficha chini ya maji. Vile nani huwa anasema, anaitwaje? Kuna Diamond, kwenye wimbo wao wa Kwangwaru, yeye na Harmonize, unaona.
Kwangwaru, aha.
Alafu kuna wimbo fulani pia amesema anataka msambwando kwa Bukujero.
Msambo kwa Bukujero.
Sasa msambwando unajua huwa ni makalio.
Oh, anataka msambo kwa Bukujero. Bukujero ni 500 ama ni ngapi?
700.
700.
Kwa ajili buku ni 200, alafu jero si ni 500. Sasa buku sasa
Anataka Bukujero kwa, anataka msambwanda.
anataka msambwanda kwa Bukujero.
Kwa 700.
Unaona? Alafu yule mwingine pia anasema sijui anataka kupiga deki na amesimama wima, vitu kama hivi. Yaani kuna vile unaficha ficha.
Lakini like hiyo maneno ukitumia hata mtu hata ukitaja hapa hata mbele ya watu, yani haikai kama sio heshima.
Yes.
Yani mtu haelewi, yani imejificha.
Yeah. Sasa kuna vile watu wana complain, lakini Meja naye anasema yeye naye ataendelea kutoa nyimbo, ataendelea kutoa ngoma. Sasa yule ambaye hataki kusikia akae pembeni.
By then ni ukweli. Mimi pia hizo ngoma siwezi cheza. Kuna place siwezi cheza. Hata kwa radio wakati unazicheza, kuna mahali itafika utaweka ile ti ti, na mimi inaniudhi mara mingi sana.
Una sensa.
Hiyo sensa ti ti ti.
Ama kama ni DJ ana break, kama ni DJ huwa ana break glasses.
Exactly. Kwa sababu hata wewe huwezi hizo ngoma huwezi cheza hata mahali na mzazi wako. Kuna ngoma zingine kama kuna ngoma fulani sijui inaitwaje? Ni yake Meja. Hiyo ngoma nikisikiza, nikasema hapana, huwezi sikiza.
Kuna wimbo fulani waliwaifanya na Jovial, ati nikuchape nikuchape hadi nyambe.
Hebu niambie sasa kama hiyo hata utawekea mzazi wako nani atasikiza?
Kama
Hata ile nani ile ya Ziad, lakini ile ya Ziad alipenya nayo ni gani? Inaitwaje?
Oh, Konko.
Ile ngoma ya Ziad alipenya nayo inaitwaje, Esther?
Nikikupa utawezana.
Nikikupa, though at least hiyo imejificha kidogo. Juu mtu anaweza jiuliza nikikupa utawezana, lakini hiyo si mbaya sana, ila pia bado si kali. Lakini kuna ngoma zingine ametaja kabisa. Ametaja hizi vitu kabisa. Hizi sehemu amezitaja kabisa live.
Mi I support kwamba atumie hizo lugha za, kwa sababu hata hivyo unasema kama kina Diamond anatumia, hata kina Mwana FA mara mingi unasikia ngoma zao ukizisikia unapenda kwa sababu ndio ametaja lakini hajaitaja direct. Mimi nadhani ni vizuri jamaa akachange mziki.
Unajua, I think watu wa TZ, kuna Baraza la Sanaa Tanzania, BASATA.
BASATA, okay.
Sasa kuna nyimbo ambazo huwa wakitoa na unapata kama una ukakasi fulani, huwa wanafungiwa na mtu anapigwa fine.
Okay.
Unaona, kama kuna nyimbo fulani nani aliwaitoa, Mbosso aliwaitoa ati mshike huyo nimepaka sijui nini mkongo.
Aha.
So ungecheki ile video, yani kuna vile ilikuwa very very suggestive. Kuna mwanadada ambaye anaingia kwa room alafu anabakwa tena anatoka sijui nini vitu kama hivyo. Unaona?
Yeah, of course, yeah.
Sasa wimbo huo ulifungiwa na akapigwa fine. Unaona?
By the way, pia nani, lakini zake ni za siasa sana, na hiyo mitego sana ni za siasa.
Nei, yeah.
Lakini zake ni za siasa. Lakini ukisema kuhusiana na hiyo basi, lakini pia naye amesha kuna ngoma ameitaja pia mbovu hivyo. Na pia hivyo Rayvanny na Diamond kuna ngoma, hiyo ngoma inaitwaje sijui kama unaijua. Kuna ngoma pia waliimba pia ikabaniwa.
Oh, Nyegezi.
Nyegezi. Nyegezi pia. Ungeona pia hiyo video pia ilikuwa noma. Kenya sijui kama Kenya sidhani kama kuna nini kama BASATA ama ipo?
Kenya sijui nini Film and Classification Board ndio huwa wanajaribu kuleta vitu kama hivyo, lakini sasa pia wao pia huwa watilii maanani sana because yule ambaye alikuwa anawajibika sana alikuwa ni nani, anaitwaje? Kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Mutua.
Mutua,
Mutua ndiye alikuwa anajaribu kuwasukuma, unaona, lakini sasa hii imeisha.
Mutua. Sahi hayuko.
Ha?
Sahi sioni.
Hayuko.
Mimi nadhani pia Kenya, kama wewe ni upcoming ndio unawekewa kinini kabisa. Lakini kama ni msanii unajulikana, wale pia wakubwa wanaacha tu ipite chini ya maji. Of course hizo ngoma nyingi zimetaja nini hiyo, sidhani kama zinastahili kupita. Mimi stahili. Na I think kama wewe ni upcoming unakanyagiwa.
Unakanyagiwa.
Lakini kwa Mejja mimi nadhani juu anajulikana, jamaa bidi wampe. Nadhani pia na connection, lakini I would say sidhani kama ni fresh. Mimi huwa huwezi zisikiza kwa watu wengi wengi. Uko kwa event huwezi weka ngoma zake zingine. So labda uweke nyimbo zile ambazo unajua hizi kama Landlord, Landlord hizo za kitambo.
Zile zambo zilikuwa zinabisha mzee.
Na zilikuwa ziko clean.
Jamaa alikuwa mpoa sana hizo.
Alikuwa anaongea maisha real. Though hata hizi zingine anaongea maisha kweli na nini na nini. Lakini sana zina ngono ngono sana. After na ziko direct. Pia huwezi imbia mrembo pia. Huwezi mwambia sijui njoo sijui ni yani ni za Tanzania kali. Kama hizo zote za Bukujero, yani unasikia wanatumia maneno mazuri. Kuna ngoma nyingine tulikuwa tunasikiza Esther, inaitwa gani? Nyingine ya TZ. Ni ya hii ya jamaa wanaimba kitambo kitambo, inaitwaje?
Ni singeli ama?
Ni kama Wamevaa yani Diamond, kuna Rich Mavoko, kuna Zilizo ama ni zilizopendwa ama
Ni nyimbo za singeli. Oh, zilizopendwa. Hiyo.
Kuna mahali inafikanga mahali, si ndio? Kuna mahali inataja taja mambo na lakini ukisikia hata hujui. Nasema ngaje? Kuna sehemu fulani
Kuna sehemu inaongelelea nini?
Kabla hujatoma, yani unaelewa? Tomasa, kabla hujatoma, umeelewa? Hujatoma nini nini? Unachanua. Huwezi elewa. Mpaka hata unaimba hata mbele ya wazazi hapa. Tomasa unachanua. Hata yeye hana noma. Hata yeye unaweza ona mtu mzima ana vibe na hiyo ngoma, anavuma na hiyo maneno.
Naam.
Unaona, lakini amefichwa.
Nasoma.
Lakini kuna jamaa huyu nani alitaja nani? Alitaja, alisema makalio hii nani inaitwaje hii? Mwana FA hii walimba na Harmonize. Hela hela sio matako kila mtu kwamba kila mtu anayo.
Oh, hela sio matako kila mtu kwamba anazo.
Hii matako, hii jina matako ni sawa. Ama
Angesema hata hela sio makalio kwamba kila mtu anazo.
Alisema hela sio matako kwamba nikashindwa mbona BASATA hiyo haku ama nikashindwa but then nilikuwa nataka kujua mbona BASATA hakufungia hiyo.
Sasa unajua Mwana FA pia yuko na cheo fulani pale ndani ya BASATA.
You see.
Unanielewa?
You see. And that's how even it happened at Kenya unakuta.
Yuko na cheo fulani. I think kuna enzi fulani alikuwa na cheo fulani ama hata wakati huu. Kwa ajili wakati huu ni naibu waziri.
Na ni mbunge pia kule sehemu za Muheza Tanga.
Naibu waziri. Ni mbunge. Au Muheza.
Sehemu inaitwa Muheza.
Kule kwenu, karibu na kwenu huko Zanzibar huko.
Naam.
Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Dar es Salaam mzee. Sasa tukimalizia malizia Susumila na Kafara.
Susumila.
Susumila.
Su for Susumila.
Kijana wa Chumani.
Kijana wa Chumani hapa hata si mbali. Ni 50 ama ni 100 kwenda
Chumani si ni Masangoni Ward?
Masangoni hapa tu, ukiwa na 100 unafika ama 70, ukiambia wala jamaa wa gari oya.
Ah.
Masangoni hapa hapa tu. Lakini alikuwa amejibase pia Mombasa sana.
Susumila.
Alikuwa amejibase sana Mombasa mpaka jamaa kwa anasema mbaya sana.
Rafiki ya Joho sana, sio?
Wakati Joho yuko governor.
Ah.
Yeye ndio nadhani yeye ndio alikuwa manager wa 001 Music studio ya Joho.
Serious.
Yeye ndio alikuwa kiongozi pale nadhani. Ni yeye.
Ah, mi huwa namkubali sana.
Kwa vizuri?
Kuna huu wimbo ambao walifanya na Mbosso.
Yeah.
Sonona.
Sonona, Sonona. Sonona.
Alitisha mzee. Alitisha ijapokuwa nani alikuwa na blame anaitwaje Rayvanny. Alikuwa anasema kuwa Susumila ameshindwa ku promote hiyo song.
Okay.
Yani promotion ya huo wimbo ameachia tu nani anaitwaje?
Mbosso.
Mbosso.
Okay.
Unaona?
Lakini unajua walikuwa wanasema baadhi ya watu walikuwa wanasema na wao ndio wamemlipa Mbosso hiyo collab. Kwa hiyo kama tumekulipa kufanya hiyo collab basi pia wewe ugharamikie.
Serious. Wewe ndio promote.
Of course hata kama kwa sababu nimekulipa hela, tuseme nimekulipa hela wewe tufanye naye kazi.
Oh.
Tena mimi bado ni push, pia wewe push zaidi kwa sababu wewe ndo umekula hizo miokoto.
Sasa mimi ndio nasema sasa mimi ndio mwamba ngoma.
Nadhani ilikuwa hivyo. Lakini ilipostiwa kwake. Yeye ndo mwamba ngoma by the way.
Ah, nivutie kwangu sio?
Ndo ngoma zilieko kule. Na of course kulikuwa kuna story nyingi sana zilikuwa zinakuja nini na nini. So but after hiyo amepiga pia, alipiga na Lava Lava pia. Kuna ngoma alipiga pia na Lava Lava nadhani.
Yeah.
Pia hivyo ilikuwa hivyo hivyo. Of course pia alipush. Na nadhani mimi nadhani pia alipush, nadhani pia mashabiki wengi watu wanafuatilia, walikuwa wanafuatilia sana bongo. So ndio maana hamkuona hiyo, labda watu hawakuona hiyo impact. Lakini pia alipush sana kwa sababu nadhani ndio the biggest collab yake pia.
Susumila Yusuf. Ah, mi huwa namkubali, ni jamaa fulani hana kiburi.
Susumila Yusuf.
Mi huwa I just like him, eh. Sasa kuna interview fulani alikuwa anafanya na jamaa fulani, sijui inaitwaje hiyo video, iko katika YouTube, eh. Kukakuwa na stories ya kuwa Susumila ndiye alikiri ya kuwa wasanii huwa wanafanya kafara
Oh, ma sacrifice hizo.
wakijaribu kukimbiza mafanikio, yani success, ama kwa lugha nyepesi ya Kiswahili tunasema tija chanya, positive results.
Kwa tija chanya. Nice.
Unanielewa? Sasa sijui wewe unalichukuliaje swala kama hilo?
Mimi nadhani of course ndio hizo vitu zina happen. Susumila pia ni mwanangu sana by the way. Na mwana Yusuf alikuwa by the way kwa 001 Music.
Bwana Yusuf.
By the way alikuwa kwa 001, jamaa wa Joho sana.
Serious.
Alikuwa kwa 001.
Ah, mi huwa namfagilia Susumila.
Alikuwa
Susumila mimi hata kama hatujuani moja kwa moja, lakini mziki wake huwa ni nzuri sana. Yani I just like him.
Okay, one of these days nitamleta tupige story, upige story na atakuja tuketi hapa tupige story na tunaweza mpigia hata saizi na akaja.
Serious. Uko serious utamleta? Ah, damn, man.
Mwanangu sana.
Safi.
By the way, lakini hiyo story mi naamini hizo story zina happen. Na akisema hivyo, by the way, kuna time alikuwa ana tetesi, ilikuwa anahusishwa na visa kama hivyo kwamba mkifanya interview, si interview,
Aha. Ukifanya
mkifanya ngoma tu, mkifanya tu mziki na Susu, wewe ndio umepotea.
Susumila. Yusuf amechukua nyota yako.
Yaani ameenda na nyota yako.
Ah.
Kwa hivyo hata wasanii bado wasanii ndio walikuwa wakisema hivyo kwamba bana, usikubali kufanya na Susu, usifanye bana, ukifanya ndo umehepa. And then kulikuwa kuna tetesi kwamba pia labda hizo stories za kuhusishwa na mambo na uchawi nini na nini na nini. Of course ndio maana kusema bana, huyu jamaa ukifanya muziki naye ndo umeenda. But pia akisema hivyo mi nadhani ni vitu vina happen.
Ah.
Bro, mimi nakwambia wasanii wengi wanatafuta ma shortcut sana. Baadhi saizi kuna kama kuna msanii fulani sitamtaja, alikuwa ananiambia bana, mimi nimepata dili. Dili.
Dili ya nini mzee?
Akasema basi jamaa nimepata kazi fresh. Mimi nimepata dili. Nimepata dili ya kuna jamaa anataka kuniingiza kwa Illuminati. Kama namwangalia hivi nikasema bana wewe bana mpuzi sana.
Ni mwanamuziki ambaye
Mwanamuziki anajulikana. Kimtaja saizi ni kuna waka moto. Kimtaje?
Mtaje mzee.
Simtaji.
Hapa ni Fresh Podcast eh?
Inaweza kuwa ni kweli ameingia hapo, kumbe anatakiwa atoe makafara, akasema huyu mwamba huyu alimtaja huyu, twende naye.
Ni mfanyie ufundi.
But me I think these things happen. Ama niga wanafanya hizo vitu na wanafanya ili kwa sababu kufukuzia mafanikio. Jamaa wanatafuta mafanikio za rahisi rahisi.
Sasa tuseme kama ni kafara, anafanya kivyake ama kuna mhusika mkuu, kuna mganga ambaye anaenda kwake?
Ah, lazima Lazima kuna of course lazima upeleke matokeo, majibu. Hawezi fanya mtihani ukajimakia wewe. Unaweza fanya mtihani alafu ukajisahihishia. Haiwezekani. Mpaka wewe unafanya mtihani alafu mimi ndio nisahihisha. Sio kuna master. Hakukosi master. Hakukosi master bana, kwa sababu of course unataka kwenda juu. Of course lazima kuna mtu ambaye anapokea.
Na sasa huyu alikuwa anakuambia tena anataka kuingia kwa Illuminati, aliingia kweli ama?
Anachukua. Alikuwa anasema ni message ya WhatsApp. Alikuwa anasema message ya WhatsApp hadi wakichat mpaka wanachat hapa, anaambia bana, anamwambia bana, mimi niko Kenya, bana mimi naitwa hivi. Bana wakasema tumekuona, tumekuchagua. Unaona? Na sasa sisi tutakupatia hii na hii na hii. Jamaa akasema ah, so mtanipatia, mtanifanya mziki, mwana muziki mkubwa kwa sababu wewe tunaona wewe unaenda, wewe una nyota tayari ya kuenda. So wewe tutakuwa tunakufanya hivi, unachotakiwa ni kufanya hivi, ujaze hii fomu. Unaelewa? Lakini bado mwamba namuona aona bado, lakini sijaona kama faulu. Ngoma bado ziko kule kule hazijapanda. So sijui kama hajamaliza kujaza fomu. Lakini nadhani zina happen. They are happening. Nyingi zina happen. Of course nyingi zina happen za uongo na za ukweli. Lakini hizo za wasanii kuingia, zipo. Jamaa wanaingia.
Na sasa ile hali ya sasa tuseme kumtoa mtu kutoa kafara eh? Wanatumia mnyama ama kuna mtu ndo wanaamua?
Sijui. Hapo jamaa.
Na hata kama ni mnyama, ni mnyama yupi?
Sikufika kwa chat.
Punda, ng'ombe, kondoo? Ha?
Hakunieleza zaidi huyu jamaa.
Ama tukuje tumuulize Susumila. Because unajua
Unless umlete, kwa sababu yeye alisema
hizo ni allegations zimetoka kwa Susumila, inafaa Tumlete hapa sema.
yeye mwenyewe ana majibu. Kwa hivyo by the way, of course tutamleta hapa hapa. Ona hapa katikati hapa.
Papa hapa.
Akae hapa tumwekee majembe. Atuambie wewe bwana, tuambie ni mnyama mgani. Of course, lakini sidhani tetesi usikia watu wakisema labda mbuzi. Sijaisikia mambo akisema sijui punda. Punda unajua punda hawezi punda. Punda amechoka. Punda hawezi kuleta punda. Mimi nadhani mbuzi. Mimi nadhani mbuzi. Jamaa analeta mbuzi labda. Ng'ombe, ng'ombe ana mzigo. Kusafirisha ng'ombe mzigo, lakini mbuzi rahisi.
Mbuzi ama kondoo?
Inaweza kuwa ni kondoo. Kondoo, kondoo. Kondoo ni mwenye ana manyoya sio? Mbuzi ni huyu mwingine hana manyoya. Mbuzi.
Na unadhani Susumila alikuwa serious ama zilikuwa tu ni ile hali ya chase clout?
Kondoo, samahani. Of course, Of course, mara mingi mtu ni ngumu mtu atoe clouds kama hizo. Of course inaweza kuwa ni kweli. Maana ni ngumu sana jamaa atoe clouds. Ana evidence. Inaweza kuwa na evidence hivi ambayo angetaka aitoe, lakini nadhani ni kuna ka ukweli ukweli fulani.
Ama ni maybe inaweza kuwa ni chuki miongoni mwa wasanii. Kwa maana kuna niliwahi cheki video fulani. Jamaa alikuwa anamuinterview nani huyo? Huyu jamaa anajiita Jembe.
Kidis.
Yeah, Kidis.
Kidis the Jembe.
Jembe, yeah. Akamuuliza kuhusu Otile Brown. Alafu anajifanya Otile ni nani? Simjui huyo.
Hizo ni clout lakini. Mimi nadhani ni clout. Sometimes no, kuna clout, kuna zingine ni clout, kuna zingine ni clout, kuna zingine ni real. Kuna zingine wakiongea ni real kweli, lakini zingine ni clout. Kama hiyo ni clout of course, kwa sababu kuna kitu ni kama yani kuna mambo mengine yani ni kama mtu akuulize jina lako ukasema hujui, kwa sababu kuna watu ambao wametrend tayari. Mwanzo wewe kama msanii lazima unajua game iko vipi. Unless uniambie msanii wa taarabu ndo nikuulize jina nikwambia, kwa sababu labda wewe usikizi taarabu. Si ndio? Wewe unasikiza taarabu wewe?
Noma.
Wapenda?
Noma, huwa sisikizi.
Sasa kuna msanii za kuuliza wajua Baditora?
Mimi namjua tu Khadija Kopa kwa TZ.
No. Kwa sababu haufuatilii. Lakini nikikuuliza umjua Khaligraph Jones?
Omolo namjua.
Mwana rafiki yako na kuona baadhi rafiki yako sana.
Yeah.
Hebu niambie. Kwa hivyo nadhani ni huyo Kidis anapiga mziki tu ambao haujaenda hauko mbali na Otile. Otile hakuna mtu hamjui. Mpaka wa pasta, mpaka wa nani wanamjua.
Otile Brown.
Kwa sababu alipoimba ile wimbo ati nampenda wakati mwingine anayekupenda hapendi humpendi, yani mwenye anakupenda humpendi, na yeye anapenda mtu ambaye mwingine ambaye hata hayampendi.
anapenda mtu mwingine
Hakuna mtu hakusikiza hizo ngoma, hakuna mtu hakujua hizo vitu. Otile anajulikana. Unakuta zingine ni kiki, lakini hizo za kichawi chawi kwamba sijui kuna baadhi wanafanya hivyo ni kweli, kwa sababu wameziona na watu wanafanya hivyo, watu wanatembea huko. Tafuta wasanii 10 kwa contact list yako, alafu tafuta namba mpya, uwa text uwaambie wewe ni nabii swa fulani nani na nini kinabii nabii fulani, unataka uwapatie nyota ya muziki.
Nabii Maji Marefu kutoka Zanzibar, sio?
Watakupa hela. Watakupa hela basi. Kwanza useme Zanzibari. Tosha.
Serious.
Zanzibari sijui Maji Marefu Zanzibari.
Aha, Pemba kule.
Alafu waambie Pemba. Alafu useme mimi nimekuwa na una nyota ya muziki wewe. Na naweza kuweka mbele.
Noma mzee.
Jaribu. Jaribu uone, watakupa hela, utaishi poa.
Shambuzi, nikuulize, we huo unaamini ya kuwa mazingaombwe yapo?
Mimi siamini yapo, ila yapo.
Kivipi?
Yaani mimi siamini mimi.
Fungua roho mzee.
Mimi naamini yapo kwa watu ambao hawana roho nzuri. Lakini kama una roho nzuri hayapo, hayakufikii pia. Ila yapo. Kama una roho, yani najua nimekuchanganya. Yaani kama wewe una roho nzuri, kama wewe yani upo good bana, unaishi poa nini? Unaishi poa na watu, unasamehe, unapenda, una wivu na vitu vya watu, uko poa, havikufikii. Lakini kama wewe una roho mbaya, mazingaombwe yanakukujia rahisi sana.
Kwa hiyo yaliomo yamo.
Yaliyomo yapo, hapa sasa. Yaliyomo yapo. Yaani kama wewe unaishi vibaya na watu, basi ujue yatakuja. Lakini kama wewe waishi poa, basi hakukujii, hakupati.
Kwa hiyo we una imani ya kuwa tuseme kwa mfano ukienda kwa mganga alafu utoe kafara, kuna utajibwaga kwenye dimbwi la mafanikio ama utapata wimbi fulani wa mafanikio kwenye maisha yako?
Mimi sidhani, mimi siamini kama unapata. Mimi nadhani ni kama kupakwa mafuta. Wewe ukipakwa mafuta alafu umeenda umetembea, baadaye mafuta yanaisha. Oh, na ni kama kupakwa tu ile mafuta tu, yani mafuta fulani ambayo ya short, mafuta ya muda mfupi tu, lakini kwa muda yanaenda yanakata, yanaisha. Mimi siamini. Kwa hivyo afu wengi ni wengi pia ni wengi saizi ni wafanyabiashara. Manoko bana. Kama wana nakwambia hivyo, tengeza WhatsApp, utafute watu uambie wewe umewaona na wana nyota na wakupe hela, lakini hautawasaidia of course. Wapo, lakini siamini mimi mwanzo siamini mwanzo.
Mihela watanipa, sio?
Watakupa mihela, lakini naamini wengi wapo kulaghai tu, lakini wale ambao wapo naamini wapo kwa sababu ya watu ambao hawana roho nzuri.
Watanipa hela ndefu. Safi. Tukimalizia malizia, ningependa kujua kwa mtazamo wako, utawaambia nini wale ambao wanatizama Fresh Podcast na Habari 254 TV na vile vile Bonga Tube TV?
Au sio Bonga Tube.
Kwa ajili upande mwingine pia tuko na channel ambayo inakuwa kwa kasi zaidi inaitwa Bonga Tube. Sasa pale ni lifestyle, traveling na ni video za masaa mawili, saa moja, dakika 50 hivi, video ndefu ambapo ukikaa pale kitako kwa nyumba unaburudika kupitiliza.
Ukikaa kitako.
Ukikaa kitako
Yani
kabisa. Sasa unapiga
kimakalio.
tu miluzi kwa taratibu pale nyumbani. Yeah.
Of course, mimi labda naambie vipi, ni sehemu, yani ni location nyingine nzuri sana, bora zaidi, ambayo unaweza kuja ukamwagika, ukapiga story yako, tukashare story, tukashare biashara, tukapiga mambo na mafunzo, elimu na nini, mambo na afya na afya.
Naam. Naam.
So Fresh ni sehemu ambayo inakuletea fresh ideas. Kwa hivyo ukija hapa na idea yako unahisi labda haujaitoa, hujaimwaga, tunakupa uwanja bwana, unamwagika. Unaona, unamwagika yani, unaona?
Naam.
Si sijui ati tunakuwekea breki, ngoja ngoja hapana. Bora tu usitaje nini. Kama ni nini utuseme makalio.
Hiyo hiyo hiyo, usitaje hiyo.
Kama ni nini, usitaje hiyo, utumie tafsida. Leo nimesema kali kali.
Tafsida, lugha ya adabu sio?
Lugha
Makumbusho bila kijiji mzee.
ndio hivyo, makumbusho bila kijiji, nakubali. Wasonga tunatumia tu lugha fresh, inapendeza sana. So of course by the way unaweza kutufuatilia Fresh Podcast kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube popote, pale pamoja na TikTok. Alafu pia usije ukasahau kuna pia mwanangu Mr. Habari 254, waweza follow pale YouTube, Instagram popote, pia Facebook Habari 254 ni 254, yani ni 245.
254 TV 54.
Yeah, so ni
254 254, si ndio?
254. Alafu kuna hiyo Bonga Tube pia. Waweza kufuatilia pia. Mwisho wa siku tukahakikisha kwamba dunia tunakuwa sisi sote. Unajua hakuna kitu kizuri kuona unakuwa, ninakuwa, Mwenzangu anakuwa.
Naam. Hata nani Ni ukatize kidogo.
Dunia inakuwa.
Msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwite Joseph Haule.
Joseph Haule.
The heavyweight champion, eh? Anaitwa Professor J.
Professor J, aha.
Kuna wimbo fulani aliwaimba akasema kuwa maisha ni chuo kikuu na unapaswa kujiendeleza.
Au sio?
So you have a lot of things to learn from others. Unaona? Uta learn a lot of things, but ensure that you take the positive aspect of it. Yaani unachukua ile chanya. Chochote ambacho unachokifanya, nikiangalia vizuri na napata kama inaendana na kile ambacho naamini ama falsafa ambayo naamini, naweza chukua hiyo alafu pia nijiendeleze.
Nijiendeleze, si ndio?
Unanielewa?
And of course mkate ni mkubwa sana.
Kabisa.
Mkate ni mkubwa sana.
Keki ni mkubwa.
Keki ni mkubwa sana. Wewe ukila nile nani yale style nani mwingine yale bado hatumalizi. Of course, so tusapotiane sisi kwa sisi. You can follow Habari 254 Bonga Tube pia kwa mitandao yote ya kijamii. Alafu pia na Fresh Podcast, na kama kawaida mimi wananitanga by the way Shaban Francis. Sauti ya Nyangumi.
Mi wananiita Fazul wa Habari 254, wengine wananiita Sauti ya Mjomba. Na ukiwa kule magetoni, vijijini na vijiweni na vile vile kule mtaani pia, wajuze kuhusiana na Fresh Podcast, Habari 254 TV na Bonga Tube. Shukran jidan, marhaba, tunawapenda zaidi.